Wananchi wanaandikisha fomu za kulipwa kifuta machozi, lakini kifuta machozi wananchi hawalipwi. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, hizi fomu zinaenda kuwekwa wapi? Matokeo yake na wanaletewa watu wawili watatu, wengine wote wanaachwa.
Mwasengela oye! Hakuna malisho ya mifugo na ng'ombe zinakamatwa na zinataifishwa, na bado tuna kesi mahakamani ya wananchi ambao wameshinda kesi mahakamani, lakini ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali mpaka leo. Nimeliwasilisha swala hili serikali muda mrefu, nimelipigania muda mrefu, lakini naona halileti matokeo, kwa sababu mahakama ilishahukumu na imeshaagiza kwamba wananchi hawa ng'ombe wao warudishiwe, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa Katiba na Sheria, kwa sababu tumeshapeleka kwa waziri wa fedha muda mrefu sana, lakini fedha hizi wananchi waliokamatiwa mifugo yao na kutaifishwa na serikali, mpaka leo hii ng'ombe zao hawajarejeshewa na serikali. Mahakama imeshahukumu warejeshewe, lakini mpaka leo mifugo haijarejeshwa. Sasa nini cha kufanya? Wananchi wangu ambao mlishashinda kesi mahakamani na mpaka leo hii mifugo yenu haijarejeshwa na serikali, kwa sababu sasa mahakama ilishahukumu turejeshewe mifugo hiyo, hatua inayofuata ni kukaza hukumu. Tutakaza hukumu, tuende tukadai mifugo yetu, na wafugaji wengine Tanzania nzima ambao walishashinda kesi mahakamani, vielelezo vyao, taarifa zao za hukumu au hukumu walizopewa tutaziunganisha kwa pamoja, tukaze hukumu, tuidai serikali iwafidie wananchi hawa. Tutaenda kukamata, tukienda kukamata hata ile jengo la hazina lile, kwa sababu waziri wa fedha hataki kulipa hela hizi za wananchi. Tunaenda kukamata jengo kama la hazina lile, tunalikamata, tunalipiga mnada, wananchi hao wanalipwa haki zao. Maana hatuwezi kuendelea kudai kila siku, tunadai, tunadai. Kwa nini watu wengine wamelipwa? Kwa nini watu wengine wamelipwa? Watu kwa mfano wenye vyeti feki ambao waliachishwa kazi walilipwa na serikali. Nini kinachosababisha hao wafugaji ambao wana madai yao ya msingi kisheria kulipwa fedha? Kwa sababu waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Maliasili na Utalii, waziri wa fedha, mawaziri watatu nimewataja, waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Maliasili na Utalii na waziri wa fedha, watatu. Hao mawaziri watatu hao, kama fedha hizi za wananchi wataendelea kuzishikilia, kama fidia ya mifugo ya hao wananchi itaendelea kushikiliwa, sasa tunaenda hatua ya kukaza hukumu ili sasa tukakamate mali yoyote ile ya serikali, tuipige mnada, wananchi wapewe haki yao sambamba au pamoja na mahakama ilivyowapa tuzo ya kuwazawadia ushindi huo, kwa sababu walionewa katika hatua zote za uchukuaji wa hatua za serikali. Mwasengela we, tumepambana kweli. Tulikuwa na changamoto kweli kweli ya muda. Tulikuwa na changamoto kubwa ya muda, na tunajua wananchi wengine wanatoka mbali sana. Kwa hiyo tumepambana kwa muda huo, lakini niliona kwamba walau hata kwa sehemu kidogo ya yale yaliyotarajiwa nizungumze na nyinyi wananchi wa Mwasengela, nazungumza na nyinyi ili tuendelee kuzitatua hizi changamoto zilizopo. Na mimi nawaahidi, nimekuja leo, nimelala hapa Mwasengela, nimekuja na ufunguzi wa kituo cha afya cha Mwasengela, na kwamba kesho kinaanza kufanya kazi. Ambulensi yenu inakuja kesho kufanya kazi, lakini maji yameanza kuchimbwa. Kwa hiyo changamoto za maendeleo ya kata hii ya Mwasengela tunaendelea kuzitatua. Hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakijafikiwa na umeme. Tuna kazi moja tu ya kusambaza huo umeme uweze kufika kila mahala. Najua kuna changamoto ya mawasiliano haijaimarika sawa sawa, baadhi ya mitandao haikamati katika kata yetu. Tutapambana kuhakikisha kwamba mawasiliano yamepatikana, umeme umefika kwenye kata, Umefika kwenye vijiji, umefika kwenye vitongoji, kwa maana kuna vitongoji vingi ambavyo hata vikao vya jana vya wazee walisisitiza sana kwamba umeme ufike kwenye vijiji. Na kwa sababu katika awamu hii tunatekeleza mpango wa kufikisha umeme kwenye vitongoji, tutajitahidi kuhakikisha kwamba mipango ya serikali tunaweka fedha nyingi ya kufikisha umeme huo kwenye vitongoji ili wananchi waendelee kupata umeme, mawasiliano ya simu yapatikane na mipango mingine ya maendeleo ambayo haijafanyika sawa sawa iweze kufanyika sawa sawa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Yabono kwese yani iseba tere mamwisangalo kumbangobo yagotuta yagotuta Magufuli, yagotuta Mwana Mpena, yagotuta Samia, yagotuta Sakumi. Kisesa oye! Kisesa oye! Maendeleo oye! Banina bamwana mulehe mtota bage mhondo jitolelaga, mulehe mtota bage mhondo jitolelaga. Mayoni no mwana, mayoni no mwana kasumaga utalawe obosongo bomwana utashogela. Mayoni no mwana, mayoni no mwana kasumaga utalawe obosongo bomwana utashogela. Obosongo bomwana, obosongo bomwana. Mayoni no mwana, mayoni no mwana kasumaga utalawe obosongo bomwana, obosongo bomwana, obosongo bomwana. Mayoni no mwana, mayoni no mwana kasumaga utalawe obosongo bomwana utashogela kakabili.